الحمد لله، الحمد لله الذي كتب علينا صيام شهر رمضان، فقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. والصلاة والسلام على النبي القائل: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه الذين كانوا يستعدون لاستقبال رمضان استعدادا جيدا، ومن سار على نهجهم ودربهم وطريقهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم سلمنا إلى رمضان، وسلم لنا رمضان، وتسلمه منا متقبلا. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni masiku machache yaliyosalia ili kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mgeni tuliyekuwa tunamtaja kwa muda mrefu, kwa hakika ujio wake umekaribia. Hiki ni kipindi ambacho Muislamu anatakiwa afanye maandalizi ya mwisho mwisho katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kwa hakika katika maandalizi yaliyosalia ni pamoja na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yuballighana Ramadhan, atufikishe katika mwezi wa Ramadhani salama salmini. Qala Yahya ibn Abi Kathir: wa kana min duaihim, ay min duai salaf, na ilikuwa katika dua ambazo wema waliotangulia wanaziomba kuelekea mwezi wa Ramadhan, kanu yaqulun Allahumma sallimna ila Ramadhan, ewe Allah tufikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, wasallim lana Ramadhan, na ulete kwetu kwa usalama mwezi wa Ramadhan, watasallamhu minna mutaqabbala, na yale tutakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan tunakuomba ya Allah yapokee. Ayuha almuslimuna ibadallah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa unapoingia mwezi wa Ramadhan, yubashiru ashabahu bihadha ash-shahr al-mubarak, anawapa bishara njema masahaba zake na kuwaelezea milango ya fursa inayopatikana katika mwezi wa Ramadhan. Fakana yaqulu lahum atakum shahru Ramadhan shahrun mubarak, enyi waumini, umekufikieni mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka mbalimbali. Faradhallahu alaykum siyama, ndani ya mwezi huu Allah amefaradhisha juu yenu ibada ya funga. Fihi tuftahu abwabul janna, lakini miongoni mwa fursa za kheri ndani ya mwezi wa kheri, ndani yake hufunguliwa milango ya pepo. Wa fihi tughlaqu abwabul jahim, na katika mwezi wa Ramadhan hufungwa milango ya moto. Wa fihi tughallu maradatu shayatin, na ndani ya mwezi wa Ramadhan hufungwa nyororo wale mashetani vigego. Fihi lailatun hiya khairun min alfi shahrin, lakini pia ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna usiku ambao ibada itakayofanyika ndani ya usiku huo ni bora kuliko ibada iliyofanyika ndani ya miezi 1000.
Man hurima khairaha faqad hurim, yoyote ambaye atanyimwa kheri za mwezi wa Ramadhan, yoyote ambaye atazikosa fadhila za usiku wa Lailatul Qadr, faqad hurim, huyu bila shaka amepoteza fadhila kubwa na amekosa kheri kubwa. Qala alulama, wanasema wanachuoni, hadha alhadithu aslun fi tahniati nnasi ba'dihim ba'dha bishahri Ramadhan. Hadithi hii ndiyo msingi ya watu kupeana bishara pale unapokuja mwezi wa Ramadhan. Tukiangalia bishara hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kama vile anawaeleza masahaba nini wanatakiwa wafanye ndani ya mwezi wa Ramadhan, na kwa kiasi gani milango ya kheri inakuwa mepesi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Jaa shahru siyami bilbarakati faakrim bihi min zairin huwa ati, kwa hakika umekaribia mwezi wa Ramadhan, ni mgeni mheshimiwa aliyoje ambaye tunatakiwa tumkirimu kadri ya vile ambavyo tutaweza. Wallahi ni neema adhima ikiwa Allah azza wa jalla atakukhitari uidiriki fursa ya mwezi wa Ramadhan ili uweze kufanya kheri na kufanya ibada. An Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu qal, anasimulia mmoja katika masahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Talha ibn Ubaidillah, anasema qadima rajulani min Baliyin ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuna watu wawili kutoka kwenye kabila la Bali walikuja kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa aslama jamia, wote wawili wakaslimu. Wakana ahaduhuma ashadda ijtihadan fil ibadati min al-akhar, lakini hawa wawili mmoja alikuwa anajitahidi mno katika ibada kuliko mwingine. Sasa huyu aliyekuwa anajitahidi katika ibada akatoka mujahidan fi sabilillahi wa kutila shahidan, amekwenda kupambana katika njia ya Allah na kweli akafa shahidi. Huyu mwingine ambaye hakuwa na jitihada sana katika ibada, Allah akampa umri kidogo, akafariki baada ya mwaka mmoja tangu mwenzake atangulie kufariki. Qala Talha ibn Ubaidillah, faraitu anna alqiyamata qad qamat, Allah azza wa jalla akaniotesha nikaona kwamba kiyama kimesha simama. Wajia birrajulain, wakaletwa hawa watu wawili walioslimu pamoja mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema cha ajabu nilichokiona, huyu ambaye alikaa baadaye mwaka mmoja, huyu aliyechelewa kufariki akatangulizwa katika pepo kuliko huyu aliyekufa mujahidan fi sabilillah. Nikastaajabu sana. Nilipoamka nikawaeleza watu hii ndoto, na kila niliyemueleza alishangaa. Habari zikafika kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawakusanya masahaba akawaambia, mimma taajabun, ni kitu gani ambacho kinawashangaza kwenye ndoto aliyoiota Talha ibn Ubaidillah? Wakasema, ya Rasulullah, tunastaajabu kwa nini huyu ambaye hakuwa na jitihada kwenye ibada ameingizwa peponi wa kwanza, akacheleweshwa yule ambaye amekufa shahidi fi sabilillah. Faqala alayhi salatu wassalam, alaysa qad makatha ba'dahu sana, hivi nyinyi hamjui kwamba huyu ambaye hakuwa na jitihada katika ibada kama mlivyokuwa mnamuona, hamkiri kwamba aliendelea kuishi baada ya yule mwenzake mwaka mmoja? Qalu bala, wakasema ndiyo, hilo tunalijua. Qala wa adraka ramadhana fasama, na akaudiriki mwezi wa Ramadhan katika huo mwaka mmoja na akaufunga mwezi wa Ramadhan. Qalu bala, wakasema ndiyo ya Rasulullah. Qala wasajada lillahi kadha wa kadha fi sana, na ndani ya huo mwaka ameswali swala nyingi, swala mbalimbali, ama hajafanya hivyo? Qalu bala, wakasema haya yote ameyafanya. Faqala alayhi salatu wassalam, inna bainahuma la ab'ada mimma baina as-samai wal ard, hakika baina ya hawa wawili kuna umbali kama ulivyo umbali wa mbingu na ardhi katika malipo. Huyu aliyechelewa malipo yake ni makubwa, kwa sababu aliishi mwaka mzima, na katika yale aliyofanya ndani ya huo mwaka mzima Aliudiriki mwezi wa Ramadhan, fasamahu, akaufunga mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ni fursa adhimu adimu, ikiwa Allah atatukhitari kuudiriki mwezi wa Ramadhan ambapo zimesalia siku tatu nne kwa ajili ya kuingia katika mwezi huo. Ndio maana tunapata umuhimu wa kumwomba Allah Azza wa Jalla atufikishe katika mfungo salama salmini, atupe taufiki ya kufanya ibada, lakini azitakabal ibada ambazo tutazifanya. Ayuha almuslimuna ibadallah, mgeni huyu muheshimiwa anahitajia ikram, na ikramu ya mwezi wa Ramadhan ni kuutumia mwezi wa Ramadhan kwa kufanya ibada mbalimbali kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ayaman ma'dudat, ni masiku machache, lakini unayapokeaje? Unayatumiaje? Jinsi utakavyoyapokea na utakavyoyatumia ndipo tutaweza kukufanyia tathmini kwamba je, mwezi wa Ramadhani umeukirimu kama mgeni mkirimiwa, ama mwezi wa Ramadhani kwako wewe ulikuwa ni sawa na miezi mingine, hujabadilika, hujafanya lolote katika mambo ya ibada. Anasema mmoja katika wasemaji, ata Ramadhanu mazra'atul ibadi, ata Ramadhanu mazra'atul ibadi litathhiri alqulubi min alfasadi. Umekuja mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ni shamba kwa ajili ya waja wa Allah Azza wa Jalla, litathhiri alqulubi min alfasadi. Na katika malengo makubwa ya mwezi wa Ramadhan ni kutahirisha nyoyo zetu kutokana na machafu mingi tuliyoyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhan. Litathhiri alqulubi min alfasadi. Kabla ya Ramadhan tumemkosea Allah makosa mingi, yakiwemo madhambi makubwa na madhambi madogo, na kila muda Muislamu anatakiwa akithirishe kutubia kwa Allah Azza wa Jalla. Lakini fursa ya mwezi wa Ramadhan ni fursa ya pekee ya kutubia taubatan nasuha, pamoja na kuyaacha machafu tuliyokuwa tunayafanya kabla ya mwezi wa Ramadhan. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, faaddi huquqahu qawlan wa fi'la wazadaka fa'iddahu lilmaadi. Tekeleza haki za mwezi wa Ramadhan, ikiwa ni kauli pamoja na matendo, lakini andaa pamba, andaa vitu ambavyo utakwenda kuvitumia mbele ya Allah Azza wa Jalla baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan. Faman zaraa alhububa walam yakun laha saqiya taawaha, yoyote ambaye atalima alafu asimwagilie kile alichokilima, taawaha nadiman yawma alhasadi, siku ya mavuno atakuja kujuta. Kwa hiyo ili tusijute yauma alqiyama, kwa fursa ya Ramadhani ambayo tunamuomba Allah tujalie tuidiriki, ni lazima tuutumie mwezi wa Ramadhani vilivyo, na si vibaya tukiashiria baadhi ya khairat ambazo Muislamu anatakiwa azifanye ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wal khairatu jammatun, na mambo ya kheri ni mengi mno, lakini tunaashiria ala sabili almithal, kwa namna ya kupigia mifano. Lakini mwisho tutamwangalia vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vipi zilikuwa ibada zake ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika kumkirimu mgeni huyu ni pamoja na kuifunga funga ya Ramadhan kwa namna ambayo Allah Azza wa Jalla anataka tufunge kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana salafuna salih, wema waliotangulia, waliotambua jinsi gani siyamu Ramadhan inatakiwa iwe, wanatupa ushauri huu, wanatupa nasaha hii. Anasema Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu anhuma, idha asbahta saiman, siku yoyote ambayo utaamka ukiwa umefunga, falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal maharim, basi masikio yako, macho yako na ulimi wako, vyote hivi vifunge, usidanganye, usisikilize ya haram, wala usitazame ya haram. Wala tuudhi fihi jarak, na siku ambayo umefunga usijaribu kumkera jirani yako. Waliyakun alayka Waqarun wa sakinatun yawma sawmik, na siku ambayo umefunga lazima uwe mpole, uwe mtulivu. Wala yakun yawmu sawmuka wa yawmu fitrika sawa, na wala hata siku moja isiwe sawa siku ambayo umefunga na siku ambayo hujafunga. Maneno haya yametolewa kwenye maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale alipotoa tahadhari kwamba ukiwa Muislamu umefunga, kuna baadhi ya vitu unatakiwa uviepuke. Chunga ulimi wako, hifadhi macho yako, chunga masikio yako, usivitumie hivi viungo katika kuyafanya yasiyopendwa na Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash wa rubba qa'imin hadhuhu min qiyamihi sahar, au kama qala alayhi salatu wassalam, huenda mtu akawa amefunga lakini anachoambulia katika funga yake ni kiu na njaa. Limadha? Kwa sababu huenda akawa amefunga lakini ulimi wake hauhifadhi, amefunga macho yake hayainamishi, amefunga masikio yake ameyapa uhuru uliokamilika. Mtu wa sampuli hii kitakachomtesa katika funga yake ni njaa na kiu, lakini atapoteza fadhila zote za funga. Qala alayhi salatu wassalam, man lam yada' qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabah, yoyote ambaye hataacha kusema uongo, yoyote ambaye hataacha kutoa ushahidi wa uongo, basi Allah azza wa jalla hahitaji funga yake, Allah azza wa jalla hahitaji saumu yake, kwa sababu itakuwa ni saumu ambayo haijakamilika. Lakini haya hayana maana kwamba tujitilie uzito katika funga kiasi ya kwamba tunafanya mambo ambayo hatujafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapo ambao wanaelewa kwamba ili funga iwe na ujira mkubwa ni lazima upate tabu, ni lazima ikuumize, ni lazima ikuchoshe, ni lazima unyong'onyee, usiwe na nguvu. La, hii ni dhana ambayo si dhana sahihi. Ndio maana siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yakhutubu fi nnas, alikuwa anawahutubia watu khutbat aljumua nje ya msikiti. Faraa rajulan qa'iman tahta ash-shams, akaona mtu amesimama chini ya jua. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akauliza, man hadha, ni nani huyu aliyesimama chini ya jua? Faqalu hadha Abu Israil, huyu bwana anaitwa Abu Israil. Nadhara, ameweka nadhiri, an yaquma wala yaq'ud, kwamba yeye atasimama hatakaa. Wa alla yastadhilla, na ameweka nadhiri kwamba hatasimama chini ya kivuli. Wala yatakallam, na ameweka nadhiri kwamba hatazungumza na mtu. Wa an yasum, lakini vile vile ameweka nadhiri atafunga. Kwa hiyo anahisi funga yake ili ipate ujira mkubwa, asimame chini ya jua, asizungumze na mtu, awe kanuna siku nzima. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akatoa maelekezo akasema, muruhu, mwelekezeni, an yaquda wa an yastadhilla wa an yatakallam wa an yutimma sawma, muamrisheni akae chini, akae chini ya kivuli, azungumze na watu, lakini funga yake aliyoiwekea nadhiri aikamilishe. Hivi ndivyo alivyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika kumkirimu mgeni huyu ambaye tunataraji kumpokea ni pamoja na kumuenzi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika yale aliyokuwa anayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bwana Mtume alikuwa anafanya mingi, lakini niashirie tu moja katika mengi yaliyokuwa yanafanywa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rawa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amepokea Abdullah ibn Abbas akisimulia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala radhiyallahu anhuma, kana alayhi salatu wassalam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anatoa sana, lakini anatoa zaidi unapokuja mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan shahru al-atayat, shahru Ramadhan shahru sadaqat.
Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kutoa. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa sadaka. Tukithirishe kutoa sadaka pamoja na ibada mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzikithirishe ndani ya mwezi wa Ramadhan. Tuyazingatie maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kwenye hadithi inayosimuliwa na Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu, qala alayhi salatu wassalam, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yunqasu min ajri as-sa'imi shay'a, au kama qala alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye atamfuturisha, yoyote ambaye atamlisha aliyefunga, basi naye atalipwa mfano wa malipo anayolipwa yule aliyefunga. Lakini tutambue kwamba malipo haya anayoyapata aliyemlisha yule aliyefunga haina maana kwamba aliyefunga kuna chochote anapunguziwa katika malipo, hasha wa kalla. Ni ujira mkubwa huu uliotangazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yoyote ambaye ataweza kumsaidia Muislam walau kwa iftari ya siku moja, lakini akiweza zaidi ya hapo, nurun ala nur. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume anasema akitueleza malipo makubwa atakayoyapata yule ambaye atamfuturisha ama atamlisha aliyefunga. Qala alayhi salatu wassalam, inna fil jannati ghurafa yura dhuhuruha min butuniha wa butunuha min dhuhuriha, hakika katika pepo kuna nyumba ambazo ukiwa ndani unaona nje, ukiwa nje unaona ndani. Qalu liman hiya ya Rasul Allah, Masahaba akamuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, nyumba hizo za vioo watakaa kina nani? Faqala alayhi salatu wasalam, liman tayyaba alkalam wa afsha salam wa at'ama at'am wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Nyumba hizo ni kwa wale ambao watakuwa wanazungumza maneno mazuri, wanaeneza mno salamu, lakini wanawalisha watu vyakula, pia wanaswali usiku watu wakiwa wamesimama. Hii ni fursa ya kheri kwa ujira mkubwa tuliotangaziwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yoyote ambaye Allah atamjalia uwezo kwa kadiri ya uwezo wake, asiache fursa hii ikampita, asiache malipo haya yakampita. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، والذي نختم به خطبتنا نصيحتين عظيمتين، ambacho tunahitimisha kwacho khutba yetu ni nasaha mbili, inawezekana zikachukua umuhimu mkubwa. An-nasihatu al-ula, nasaha ya kwanza, hakika maandalizi sahihi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan ni pamoja na kutubia kwa Allah azza wa jalla, kumuomba maghfira Allah azza wa jalla, walaysa kama yadhunnu al-ba'd, na si kama wanavyodhania wengine. Imekuwa ni ada na kawaida kwa baadhi ya Waislamu ambao hawajitambui, unapokaribia mwezi wa Ramadhan wanaandaa sherehe maalumu za kumuasi Allah azza wa jalla, za'man minhum annahum yastaqbiluna biha shahra Ramadhan, kwa madai kwamba kwa sherehe hizo za maasiya ndio wanafanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Wapo ambao wanakesha katika kumbi za madisko, wapo ambao watakesha katika vitanda vya uzinifu wakizani kwamba wanayaaga maasiya kwa ajili ya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Hasha wa kalla, haya si maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan, bali haya ni maandalizi ya kuipoteza fursa ya kheri na ibada katika mwezi wa Ramadhan. Yoyote ambaye anaupokea kwa sampuli hii mwezi wa Ramadhan, wallahi wa billahi wa tallah, ataingia katika mwezi wa Ramadhani akiwa ana uzito wa maasiya, atashindwa kufanya ibada mbalimbali ambazo anatakiwa azifanye ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wa akbaru dalilin ala dhalik, na ushahidi mkubwa juu ya hilo, yoyote ambaye anaingia katika Ramadhani bil maasiya anatoka ndani ya Ramadhani bil maasiya. Khasira dunya wal akhirah. An-nasihatu athaniya, nasaha ya pili, ijapokuwa haina mnasaba na mwezi wa Ramadhan wala haina mnasaba na mwezi wa Shaaban, walakin nasihatun ma aradtu biha illa wajha Allah, nasaha ambayo nataraji naitoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Ni masiku machache tu, baadhi ya ndugu zetu wa Kondoa walipata msiba. Walmautu haqqun, kullu nafsin dha'iqatul maut, ana saamut wa antum satamutun, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Waliondokewa na mmoja katika mashekhe aliyekuwa na nafasi kubwa katika maisha yao. Lakini iwe itakavyokuwa, ayuha almuslimun, hakuna mwenye nafasi kubwa katika maisha, katika wanachuoni kushinda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ametuelekeza jinsi gani tunatakiwa tuzike, jinsi gani makaburi yanatakiwa yawe, nini tunatakiwa tufanye tunapokwenda kuwatembelea wale tuliowastiri kwenye makaburi. Lakini wanachokifanya ndugu zetu, wanafungua mlango wa kumshirikisha Allah azza wa jalla. Wamejenga kinara, wamejenga kijumba, na tumeona klipu zinaanza kuenea, watu wamefanya ili ni sehemu maalum ya kwenda kuitembelea, wanafanya tawafu kwenye lile kaburi. Huu ni ushirikina. Ni masiku machache mno tangu huu msiba utokee. Sijui ni nani ambaye aliwashauri wenzake wafanye hivi, akaonyesha utayari wa kubeba kila dhambi ambayo itafanyika katika kaburi lile. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kumwagiza Ali ibn Abi Talib, kama rawa al-Imam al-Muslim fi sahihi. Al-Imam Muslim anamwambia Abu al-Hayyaj al-Asadi, ala ab'athuka ala ma ba'athani ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi unaonaje nisikuagize ukafanye kile ambacho mimi niliagizwa nikafanye na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aliniagiza mambo mawili, alla tad'a timthalan illa tamasta wala qabran mushrifan illa sawaita. Bwana Mtume aliniambia, nenda ya Ali, usiache sanamu lolote isipokuwa livunje vunje, na usiache kaburi lolote ambalo limeinuliwa isipokuwa unatakiwa uliweke sawa. Sawaan kuinuliwa huko kuwe ni kwa kujenga au kwa kuweka udongo likapita kiasi ambacho kinatakiwa. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anamuelekeza Ali ibn Abi Talib akaondoe hiki ambacho kinaweza kikawa ni sababu ya watu kumshirikisha Allah azza wa jalla. Ndugu yetu ama ndugu zetu pale, kwa neema ya pesa walizojaliwa na Allah azza wa jalla na akili walizopewa na Allah azza wa jalla, wameshindwa kutumia neema hizi vilivyo, wakaona hakuna kheri ya kumfanyia shekh wao zaidi ya kulijengea kaburi lake, ili iwe ni fursa ya wengine kumshirikisha Allah azza wa jalla. Intahu ya ibadallah, acheni enyi waja wa Allah azza wa jalla. Na yoyote ambaye ana uwezo basi autumie uwezo huu kuwafikia waliofanya ule munkar, ama kuwafikishia waliofanya ule munkar wakaondoe haraka kile kitu ambacho wamekifanya. Wallahi ma yaziduhum dhalika illa bu'dan anillah, kile walichokifanya wasidhani kwamba kinaweka karibu na Allah, hakiwazidishii isipokuwa kuwa mbali na Allah azza wa jalla. Kuna video ninayo, msafara wa watu baada ya kujenga kile kinara tayari wameshaingia pale, wameanza kufanya tawafu na kubusu kile kibanda cha kaburi. Ma maana hadha alkalam? Kesho na kesho kutwa watu watakwenda kuchinja pale. Kesho na kesho kutwa watu watakwenda kuweka nadhiri. Kesho na kesho kutwa watu watakwenda kusujudu kwenye lile kaburi. Je, haya ndiyo tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Bi ayi dalilin wa bi ayi madhhabin, kwa dalili gani? Na kama ni madhehebu, ni kwa madhehebu gani? Sisi ambao tunasema tunamwenzi alimamu Shafi'i, Tunafuata madhehebu ya Imamu Shafi'i. Je, Alimamu Shafi'i ameruhusu vitu vya sampuli hii? Kalla wa alfu kalla. Qala rahimahullahu ta'ala fi kitabihi al-Umm, Alimamu Shafi'i anasema kwenye kitabu chake Al-Umm, anayetaka kuhakiki arudi kwenye hicho kitabu. Bali wanachuoni wengi wa kimadhehebu ya Imamu Shafi'i wanalipiga vita suala la kujenga vinara juu ya makaburi, awe mheshimiwa atakavyokuwa huyo aliyekufa, lakini ni haram darbul qibab, kujenga vinara juu ya makaburi. Qala al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imamu Shafi'i anasema qadimtu makkata, nilikwenda Makka, faraaitu la'immata fiha ya'muruna bihadmi alqibab, nikawaona wasomi wa mji wa Makka wanaamrisha vinara vyote vilivyojengwa juu ya makaburi vivunjwe. Vinara ni vile vijumba kama kilichojengwa kule. Raaitu a'immataha ya'muruna bihadmi alqibab almabniyati ala alqubur, nimewaona wasomi wa Makka wanaamrisha vinara vilivyojengwa juu ya makaburi vivunjwe. Amalan biqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuifanyia kazi kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia Ali ibn Abi Talib, wala qabran mushrifan illa sawaita, usiache kaburi lililoinuliwa isipokuwa lisawazishe. Haya ni maneno ya alimamu Shafi'i. Walihadithi Jabir radhiyallahu anhu, na kwa hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil binai ala alqubur, amekataza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kujenga juu ya makaburi. Sijui ni kwa dalili gani ndugu zetu hawa wameghafilika mpaka wakaingia katika hili jambo ambalo Bwana Mtume kalipiga vita wazi mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake. Kama sauti hii itawafikia ni kheri, lakini kama haitawafikia, sisi ambao tumeisikia sauti hii, huenda wengine tupo hapa, tuwafikishie ujumbe. Na huenda kuna wengine kwa mahaba waliokuwa nayo wanaona hili ni sawa, lakini mwisho wa siku nini kitatokea? Ni ushirikina, ni kuabudiwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tuwafikishie ndugu zetu kwamba walichokifanya si katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwezi wa Ramadhani unakuja, baada ya watu kuelekea kwenye ibada, huenda wapo watakaofunga safari wakaelekea kwenye lile kaburi. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepiga marufuku na ameharamisha kufunga safari kwa ajili ya kutembelea makaburi, hata kaburi la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ruddana ila alhaqqi raddan jamila. Allahumma ruddana ila alhaqqi raddan jamila. Allahumma ruddana ila alhaqqi raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، صلوا وسلم على رسول الله محمد بن عبد الله، فإن الله يأمركم بذلك حين يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.